Nimezaliwa nikakomaa nikapata mamangu ndani ya kanisa. Nimekuwa kijana, mama ako kanisani. Leo mimi ni mtu mzima, mama ni mchungaji kwa kanisa. Kwa nini Mungu atusahau? Hakuna nyumba kubwa, hata kuna wajukuu huko, kila mmoja anaishi na watoto wake. Hakuna haja tumpe burden. Akae na boyfriend wake, babangu, waishi wakule, wasikie raha. Ukienda kwa boma unapata amejenga zile hut, hut, hut. Ninamuuliza mama, hizi ni za nini? Nani anakaa hapa? Ah, ni mimi na babako, lakini wageni pia ukitutembelea tunapumzika na wao. Hana gharama. Hakuna mtoto ambaye yuko zero anapeana mamake burden saa hii nyumbani. Mama anaishi maisha yake, ni wakati wake wa kusherekea maisha. Ashalipa gharama akitulea. Nakuuliza wewe mwanadada, wewe kijana, watoto wako ulibwagia mamako ukamwachia, ni lini utafanya mamako atasikia raha katika maisha? Amekulea, umekomaa, ndio umerudi kumpa burden tena. Uko Saudi Arabia analea watoto. Ulienda haja ndogo haja kubwa kwa kitanda chake wewe mwenyewe, na si wewe peke yako, mko watu sita. Akavumilia, leo umekomaa, wasichana wa sita. Leo nyote munazaa mnambwagia, munazaa mnamwachia, hamuna aibu. Ni siku gani mamako atasikia raha, aketi chini apike mayai akule na bwanake wakienjoy? When? Piga hesabu, ninaleta gharama kwa wazazi wangu ama nawaletea baraka? Mamako hata mgongo imeisha, na ndio huyu anatoa haja kubwa ya watoto na haja ndogo. Veranda ya mama sio veranda kwa sababu ya watoto wako. Kitanda cha mamako sio kitanda, hainuki harufu nzuri because of your children. Hauna aibu, badilika. Badilika. Kila mmoja atengeneze maisha yake. Wacha wazazi wako waenjoy maisha yao. Najua utapiga makofi, na hata kama uliwaachia utaenda kuwatoa.